Naam, natumai popote ulipo msikilizaji wa Sasa Radio, natumai umeshinda vema Jumanne ya leo. Karibu kwa taarifa zetu awamu ya saa 1. Ijapo leo tumeleta taarifa hizi kimapema kwa minajili ya mipangilio ambayo imebadilika kwa kina, ambapo kwa mida itakapotimia saa 1 mwanahabari mwenzetu tutakuwa na wageni hapa ndani ya studio. Kwa hivyo tumekuletea taarifa hizi mapema ili uweze kuelewa yale ambayo yanajiri. Karibu nikupashe habari hizi. Jina langu naitwa Collins Akaliba. Nakumbuka ya kwamba taarifa hizi zimeletwa kwako kwa hisani ya bima ya afya NHIF. Chukua bima ya afya NHIF itakayokuwezesha msikilizaji kupata matibabu kwenye kituo chote cha afya kilicho karibu nawe. Jua ya kwamba afya bora ni maisha bora. Karibu. Gavana wa kaunti ya Busia Dr. Paul Otuoma amewarai madaktari waliogoma kurejea kazini ili kuwahudumia wenyeji wanaotafuta huduma za kiafya. Kulingana na gavana huyo, amesema ni vyema viongozi wa huduma ya afya Busia kutumia njia ya mazungumzo kutatua tatizo la mishahara ya madaktari, huku akiwalaumu kwa kuingiza siasa kwenye masuala ya kiafya. Na kwa taarifa nyingine kwamba mvulana wa kidato cha nne ameuawa kufuatia mzozo wa kimapenzi wa kung'ang'ania msichana na nyumba tisa kuteketezwa katika kijiji cha Msuji, Kaptul, kaunti ya Vihiga. Inaarifiwa kwamba mvulana huyo ameuawa na wenzake kufuatia mzozo wa kimapenzi. Wakazi wamevamia nyumba ya washukiwa na kuteketeza na kisha kukatakata mimea shambani. Kamanda wa polisi eneo hilo Hamisi Lang'ata amesema washukiwa wawili wamekamatwa kuhusiana na uvamizi huo. Na kwa taarifa nyingine kwamba wakazi katika eneo la Butere katika kaunti ya Kakamega wana hofu nyingi kuhusiana na usalama wao katika maeneo hayo kupitia kuongezeka kwa visa vya utovu wa usalama. Wakazi hao wanadai wanabiashara wamekuwa wakilengwa huku kisa cha hivi majuzi kikiwa ni kupigwa risasi kwa jamaa mmoja na kupelekwa kukatwa na kupelekewa kupakatwa mkono huku mwanawe wa miezi 2 akiaga dunia. Aidha, wakazi hawajaachwa kwani wahuni wamekuwa wakivamia na kuiba ng'ombe wakati wa usiku huku wakijeruhi watu. Kamanda wa polisi eneo hilo Julius Kiptoo amesema hata hivyo visa hivyo vimeendelezwa na vijana na kukanusha madai ya kuwepo kwa magenge ya kihalifu. Na tukiachana na taarifa hiyo, kwa taarifa nyingine msikilizaji, ni kwamba maeneo ya kuuza pombe na vibanda katika maeneo ya Cheptaiza yamefungwa na kuamrishwa wauzaji kwenda mbali na makazi ya maeneo hayo na kamanda wa polisi wa Bungoma Francis Kooli. Wakazi wameelezea kwamba idadi kubwa ya wanafunzi wanahudhuria shule wakiwa walevi na wengine wakikosa shule na kwenda kunywa pombe katika vibanda hivyo. Hii imechangia kiwango ama kiwango kikubwa cha watoto wa kuacha shule na wanafunzi wanaohudhuria masomo wasiohudhuria masomo. Kooli amesema operesheni ya kuangamiza pombe haramu itaendelea hadi suala hili lipate ufumbuzi kamili katika eneo hilo. Na kwa taarifa nyingine ni kwamba wabunge wa North Rift wamepongeza utawala wa Rais Ruto William Ruto na kuanzisha programu ambazo zitasaidia kupunguza gharama ya maisha ambayo imeathiri Wakenya wengi. Mbunge maalum wa UDA Joseph Wainaina akizungumza mjini Eldoret amesema marekebisho ya ruzuku zinazoendelea katika sekta ya kilimo yatawezesha wazalishaji wa nafaka, maziwa na kahawa miongoni mwa mazao mengine ya thamani ya juu kupanua uzalishaji wa vyakula na kuzalisha mapato na pia kupunguza gharama ya maisha. Amewataka Wakenya kuwa na subira ya kuruhusu serikali itekeleze ahadi zake ilizokuwa ikiahidi wakati wa kampeni zao. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina. Na msikilizaji, tukiondoka kwenye taarifa hizo, tunavuka kwenye taarifa zingine katika kaunti ya Turkana ambapo ni afueni kwa wakazi wa Turkana wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kugunduliwa kwa eneo lenye maji ya kutosha lenye kuwa na mabilioni ya lita ya maji ya eneo la Napuu. Mradi huo utaangazia suala la utoshelevu wa chakula vijana na kina mama. Turkana ni eneo linakabiliwa na kiangazi kwa kipindi kirefu cha mwaka. Tayari familia 100 zinafurahia matunda ya mradi huo. Na kwa taarifa nyingine ni kwamba na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ametishia Azimio akiwataka kujiondoa katika mazungumzo ya maridhiano badala ya kutoa vitisho kwa serikali iliyochaguliwa kihalali. Akizungumza katika kaunti ya Nyeri, Ndindi alipendekeza mazungumzo hayo yasimamishwe kwani chama pinzani kilikuwa na kinatumia nafasi hiyo kuchambua matokeo ya uchaguzi uliopita. Ndindi alitaka kubadilishwa kwa uamuzi wa upinzani wa kutaka kukaguliwa Kwa kura zilizopita ili kuupa utawala wa Rais Ruto muda wa kutosha kutimiza ahadi zake alizotoa wakati wa kampeni. Maoni ya mbunge huyo yanajiri baada ya matamshi ya viongozi wa Azimio kuwa watajiondoa kwenye mazungumzo iwapo wenzao wa Kenya Kwanza watashindwa kupunguza gharama ya maisha. Msikilizaji, unaendelea kusikiza taarifa zetu za Sasa Radio. Sasa Radio ni stesheni inayokuwa kasi katika mkoa wa Magharibi mwa Kenya. Unapoendelea kusikiza taarifa zetu, msikilizaji, pia unajipatia nafasi ya kuwa mshindi wa kushiriki za Loto. Kucheza Loto ni kwenda kwenye M-Pesa yako, kwenye paybill number weka 777000, account name weka jina Sasa, na kwenye amount weka shilingi 50 hadi shilingi 1000, ukajipatia nafasi ya kuwa mshindi wa kushinda milioni za pesa. Changamka za Loto sasa ili uwe mshindi. Rejea na taarifa za kimataifa, usiondoke.
Hivi sasa, Sasa Radio.
Na kwa taarifa za kimataifa hatimaye ni kwamba Nigeria imeanza kampeni kubwa ya chanjo dhidi ya virusi vya Human Papilloma Virus, ambapo katika jitihada za kupunguza kwa kiasi kikubwa viwango vya saratani ya shingo ya kizazi. HPV, virusi vya kawaida huenezwa kwa njia ya kujamiana. Katika matukio machache inaweza kusababisha saratani ya shingo ya kizazi. Mnamo mwaka 2021, utafiti mkubwa uligundua chanjo ya HPV ilikuwa na uwezo wa kupunguza visa vya saratani ya shingo ya kizazi kwa takriban asilimia 90. Waziri wa afya wa Nigeria Mohamed Pate aliambia BBC kuwa kipindi hicho ni muhimu kwani takriban wanawake 12,000 kila mwaka wana kiwango cha juu cha saratani ya mlango wa kizazi nchini Nigeria. Takriban asilimia 90 yao hupoteza maisha kwa sababu hiyo. Kampeni hiyo ya kitaifa ilianza Jumanne na Wizara ya Afya inaendelea kuwachanja wasichana milioni, inalenga kuwachanja wasichana milioni 16 wenye umri kati ya miaka 9 na miaka 14 kufikia mwishoni mwa mwaka 2025. Kufikia kwenye taarifa hiyo ya kimataifa kutoka katika taifa la Nigeria, msikilizaji, natia kikomo kwenye taarifa zetu awamu hii ya saa 1. Nakumbuka kwamba taarifa hizi zimeletwa kwako kwa hisani ya bima ya afya ya NHIF. Chukua bima ya afya ya NHIF itakayokuwezesha msikilizaji kupata matibabu kwenye kituo chochote cha afya kilicho karibu nawe. Kumbuka ya kwamba ukiwa na afya bora unapata maisha bora. Na pia taarifa hizi zimetoka kwa hisani ya kucheza Loto. Ili kushiriki Loto, msikilizaji, nenda kwenye M-Pesa, kwenye paybill number weka 777000, account name weka jina Sasa, na kwenye amount weka shilingi 50 hadi shilingi 1000, jipatie nafasi ya kuwa mshindi. Na kutakia jioni njema, kuwa na jioni njema, tupatane wakati mwingine majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na kuacha mikononi mwake Peter Mkabi ambaye anakuelekeza kwenye kipindi cha mahojiano na mawaziri kutoka katika maeneo ya Kakamega. Kuwa na usiku mwema. Mie naitwa Collins Akaliba.
Habari kamili hivi.